Mimi mkulima, nina shamba la kutosha, ninalima mazao mengi ya chakula na biashara. Ukulima ulianza zamani tangu.
Watazamaji wa Ngwenya TV, leo tupo na Seed Co Company. Wanasema mbegu bora kwa mavuno bora. Tumetembelea katika kijiji cha Muungano, kata ya Mabwelebwele, wilaya ya Kilosa, Morogoro. Leo tupo na wakulima hapa ambao wakulima hao watatembelea shamba darasa hili la Seed Co na kujiridhisha ubora wa hii mbegu kutokana na ilivyoandaliwa, wakulima wataiona, na pia utamsikiliza mkulima ambaye ameshawahi kuhudumia hii mbegu, pia atasema tofauti wa hii mbegu na mbegu nyingine. Na pia kutakuwa kuna maswali baada ya kutembelea hili shamba darasa, kutakuwa kuna maswali kwa wakulima ambayo maswali haya yataelekezwa moja kwa moja kwa bwana shamba wa Seed Co, na pia maswali yataenda kwa bwana shamba wa eneo hili. Hii ni Ngwenya TV, usisahau kusubscribe. Kaa tayari mkulima, mbegu bora inakuja, inaitwa Kinara F1.
Kwa ubora mimi imenifurahisha kwanza, hata mvua zinapopiga haichaniki. Yaani imenifurahisha kidogo kutokana na tatizo hilo, kwa sababu kuna baadhi ya nyanya zingine mipanda imara, kuna zara mvua hizi katikati hapo ikaanza kuchanika, lakini haina tatizo hilo.
Hata ukiangalia nyanya nyingine, mbolea tunaambiwa kwamba mbolea kwenye maua inatakiwa mbolea fulani, mbolea kwenye matunda inahitajika mbolea fulani. Tukiangalia kwa mfano kwenye maua kuna nitrogen, kuna phosphorus na potassium. Kwa mfano tukizungumzia Yarawina, alafu kuna ile NPK labda 17 17 17. Pale kuna zile elementi zingine tunaziita minor, zile za ziada, zile ndogo ndogo, sawa. Kuna kitu kinaitwa zinki, kuna kitu kinaitwa boron. Ukiangalia kiuhalisia ile yenye 17 17 17 ina zinki na boron, lakini ukimwangalia sana kwenye wina kuna hicho kitu anakikosa kimoja. Kwa hiyo kama utapishanisha hizo mbolea utakuwa umejua kwamba ipi ianze ili upate vile virutubisho vyote inapelekea nani kufanya nini? Kupinda. Kwa hiyo maana hii hapa ni vile virutubisho ambavyo kuna sehemu vimemisi, kwa sababu hapa tukiangalia tumetumia sana sana ile wina, ambayo tukiangalia wina ni nzuri zaidi, lakini kwenye vile virutubisho vya ziada vile kuna vitu vimemisi hapa. Kwa ndio inavyokuja hivi hapa.
Kuungua matakoni kuna sababu kuu mbili kuu za kisayansi, nyingine hizo zitafuatia tu, lakini sababu ya kwanza kabisa ni upungufu wa madini ya calcium. Madini ya calcium yanapatikana wapi? Yanapatikana kwenye mbolea ya keni. Sika amenielewa au na hiyo hesabu? Madini haya, mbolea hizo mbili hizo. Ndio maana unaambiwa urea baada ya wiki 2 ukiweka hiyo urea, achana nayo kabisa urea. Cheza na keni na hizo nitabu ambazo kwa ajili ya kuzuia hilo tatizo la kuoza kwenye kitako. Hiyo umenielewa? Hiyo sababu ya kwanza. Ya pili, unaweza ukaweka hiyo keni lakini bado matunda kwenye kitako yakafanyaje? Yakagongwa na hiyo. Hapo kuna ukame sasa, wakulima wetu tunamwagilia sasa. Nyanya leo umemwagilia asubuhi, kesho umwagilie, kesho kutwa unakuja kumwagilia jioni. Yaani kule kuibadilishia, kuimwagilia nyanya haitaki. Kama ni kila siku asubuhi, mwagia kila siku asubuhi. Kama ni kila siku jioni, yani usiibadilishie umwagiliaji nyanya. Hizo ndio sababu kuu mbili za science za kuoza chini. Wanaita kitaalamu wanaita blossom end rot, yani kuoza kitako.
Tunawapongeza wakulima wetu leo, kazi yao kubwa Fanya